Tukio la taarifa ya vifo ambapo wamefariki watoto watatu wa familia moja baada ya kula uyoga ambao unasadikika kuwa na sumu, ambapo familia ya watu watano, mama pamoja na watoto wake wanne walikula uyoga huo na watoto watatu wamefariki. Hili ni tukio la tarehe 16 mwezi wa kwanza mwaka huu majira ya saa 5:30 asubuhi katika kitongoji cha Igombanilo, kijiji cha Tumbi, kata ya Tongi, tarafa ya Puge, wilaya ya Nzega, mkoa wa Tabora. Mtoto aliyetambulika kwa majina ya Anastasia Grayson, huyu ana umri wa miaka 10, Mnyamwezi, mwanafunzi wa shule ya msingi Ndekeli darasa la kwanza, na mtoto mwingine anaitwa Happiness Grayson ana umri wa miaka 12, ni Mnyamwezi, mwanafunzi wa shule ya Ndekeli darasa la pili, na mtoto wa tatu anaitwa Maria Grayson. Walikula uyoga ambao unasadikika kuwa na sumu na kusababisha vifo vyao. Ni kwamba tarehe 16 wa kwanza majira ya saa 5 asubuhi Joseph Daudi ambaye ni kaka yao wa marehemu hawa alimwaga mama yao Esther Michael kwamba anaenda porini kutafuta uyoga wa kula, ambapo alirudi na uyoga huo na kumkabidhi mama yao ambaye alipika na wakala familia yote. Ilipofika majira ya saa 2 Esther alianza kuumwa na tumbo na baadaye Joseph naye alianza kuumwa na tumbo na kutapika. Hivyo ilipofika asubuhi ya tarehe 17 mwezi huu wa kwanza, Happiness, Anastasia pamoja na Maria nao walianza kutapika na walikimbizwa kwenye zahanati ya Ndekeli walikotibiwa. Esther na Joseph walipata nafuu na waliruhusiwa kurudi, na hali ya watoto wengine iliendelea kuwa mbaya, ambapo ilipofika tarehe 19 mwezi huu wa kwanza walihamishiwa katika hospitali ya Ndala, na baadaye tarehe 20 mwezi huu wa kwanza Anastasia Grayson, Happiness Grayson pamoja na Maria Grayson walifariki dunia na wote watatu watoto wao walizikwa ilipofika tarehe 21 mwezi huu wa kwanza.
Beti sasa na Wasafi Bet upate mseleleko wa siku kuu. Ingia www.wasafibet.co.tz. Wasafi Bet, mkwanja kila bet.